Kitu gani ambacho Mbosso anakiogopa sana kwenye maisha yako?
Wanawake.
Why?
Wanawake?
Si washanifunza. Washaniwasha makofi, unaona? Mimi naogopa sana sana sana.
Hem, tupe tukio ambalo unalikumbuka ushachapwa ambalo hujai kulihadithia sehemu yoyote.
Mengi sana. Ambao
Hujai?
Ambalo wewe hao wanawake washakuchapa, tupe moja wapo.
Hata la hivi karibuni.
mengi sana. Mengi sana.
Moja tu.
Yaani mimi unajua na matukio mengi ya kuzinguliwa, kwani na kuna mmoja wao tulikuwa tunapendana, nakumbukaga, yani tulikuwa tunapendana sana. Alikuwa bado michongo yake haijakaa sawa. Akapata kazi ya airport tukaachana. Alipopata kazi tu airport. Alipopata kazi ya airport tu akabadilika yani. Alafu nilikuwa namwambiaga, naambia unajua hapo airport hapo unapotaka kufanya kazi, mimi napenda wewe ufanye kazi. Ila najua utapata mchizi mmoja tu mpoaji mwenzako. Si unajua si wengine usoni kama mgongoni. Nikamwambia hapo utakutana na mwenzako mmoja ambaye kapoa tu, mboga 23, kasoma shule fulani hivi AC 3, si unaelewa?
Kapoa, eh.
Kwa hiyo mkishakutana naye huyo, hautaamini kama kipindi hichi nilikuwa sehemu ya maisha yako. Yaani nilimwambia hivyo hivyo, kwa nini unaniambia hivyo unanitabiria mabaya? Nikamwambia sio mabaya. Najua ya mambo. Yaani mimi nawajua nyinyi wadudu. Hamna, mimi siwezi kuwa hivyo. Kaka. Ndio kwanza upo kwenye mafunzo, sijui ndo zile za kuongea karibu kwenye ndege yetu sina nini. Ndio kwanza upo kwenye yale mafunzo kaka. Kashabadilika. Kuna namna na kuandikia message unaona, oh, huyu kweli ndo anakuniandikia message hizi. Kwa sasa mimi siwezagi yani hayo mambo. Mimi kwanza maisha mapya ni rahisi sana.
Okay.
Siwezi kuikira nafsi yangu yani. Moyo wangu wenyewe wa mashaka. Tena nikautilia mizigo. Kwa
Ya nini?
hiyo kuna mambo yani mimi nina mambo mengi ya mieyusho wewe.
Matukio mingi.
Yaani sana ni sana yani nikio. Au unataka na jingine?
Nipe jingine.
Kuna jingine hiyo nishaachwa kwenye birthday hiyo. Ushaelewa, nienda kwenye birthday Mbezi. Kitambo sana ni hapo. Nienda kwenye birthday Mbezi pale.
Wakati huko huko huyu Mbosso huyu.
Ndo naanza anza nafikiri hapo. Nilikuwa nimevaa zangu kanzu hiyo. Nilienda kurekodi. Kwa hiyo sehemu nilikuwa nafanyika birthday ndani kuna studio. Kwa nje kana nafanyika birthday. Kwa hiyo bibi tulipanga tukienda afu tunarudi wote. Kwa tukaenda pale, mimi nikaingia ndani po studio ni muda kuondoka kanzimia simu afu namuona anaingia kwenye V8 anaondoka.
Aya.
Ushaelewa? Kilo mbaya kabisa. Rafiki yake akanifuata, usipokuwa makini utakufa tarehe sio zako. Huyo rafiki yake. Sasa tunaambia nini? Kwa hiyo yani na
Una matukio mengi umepigwa.
yani kuna vitu vingi yani nishakutana navyo. Nakumbuka zamani, zamani sana hiyo nipo mkubwa na naye kule. Sister yangu karibu alikuwa Baby J yule. Baby J. Sasa mimi nikapata mpenzi kutoka Mombasa. Alikuwa anaitwa nani yule? Aitwa nani? Sijui Barke, sijui kitu kama hivyo. Zamani sana ni ya moto. Alikuwa mzuri tu katoka Mombasa kama amefikia Tanga akaja akanifuata Temeke. Babu unanijua nikizama, nazama hadi yani nakuwa nimeoza. Mimi baba safari yetu ya kwanza Marekani mkubwa na naye nikamwacha mtoto ndani. Nikamwambia mama geto lako.
Enjoy.
Tulia hapa paka nirudi. Narudi Marekani naomba mtoto anaishi Zanzibar. Famasiala nini?
Sasa alifunga wapi? Alifungua.
Sielewi yani, na alisema kuwa na ndugu ana nini ana nini. Ndio baby J ananiambia mbona namuona Zanzibar? Wifi vipi? Nikamwambia mwacha enjoy bwana. Kuna kipindi kasikia na kaka yako hapo kwa wana fulani hivi. Safi. Kwa hiyo nishakutana na mieyusho mingi sana. Mieyusho mingi sana mwanangu. Yaani sana.
Ila semekana pia na wewe ni miongoni mwa watu ambao sometimes unawaumiza pia.
Kama imetokea siwezi kusema sijai kuwaumiza wao. Kama imetokea watu ambao nimewaumiza labda mmoja au wawili.
Okay.
Hao wengine ndio wapenda. Hao wawili ndio hao niliowaumiza walikuja kwenye timing mbovu itakuwa. Walikuja kwenye timing ambayo mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Yaani kuna mtu bado yupo. Alafu mimi kwanza mimi nakuaga mkweli. Nakwambia kabisa ukweli. Wewe utajua jinsi gani utakavyopokea mwenyewe. Ila mimi nakwambia ukweli. Ushaelewa bwana. Ukija mimi nipo kwenye mahusiano nakwambia mimi nina mahusiano na naheshimu mahusiano yangu. Ukileta vibe, kilo mbaya. Utakutana tu na mbaya. Utajitia unaita vibe. Mimi sitaki kujua chochote. Ukishasema hutaki kujua chochote tu ndo utajua iko chochote.
Ndio utajua chochote.
Bwana.
Bwana, wakati tunakuja Sanya bwana akaniangushia lizigo, akaniambia bwana, mimi tulimuulizaga Mbosso hapa kuhusiana na issue ya kuzaa na aliyekuwa mke wa Abdukiba.
Alafu kuna namna alituskip ile swali ya kutujibu nini na vitu vingine kama hivyo. Ni kweli sasa tuna mtoto na mke wa Abdukiba.
Sio mke wa Abdukiba, aliyekuwa
Aliyekuwa mke wa Abdukiba. Na mlipata mtoto wakati bado yuko kwenye ndoa na Abdukiba au ameshaachana?
Alikuwa kashaachana naye.
Okay.
Mbosso anaongea kistaarabu kabisa Mbosso Khan, maana kusikiza
Mahusiano mlianza?
Hamna, ngoja nikuelekeze.
Kwenye unaona?
Mimi katika vitu ambavyo natakiwa ni vijibu kwenye namna ambayo ya discipline sana ni unaponiuliza maswali ya wazazi wenzangu. Kwa sababu hiyo ndo nakurudi pale pale. Unaweza kuongea kitu kidogo tu hapa. Yeye uko alipo ukamfunga mota hiyo.
Yeah.
Sijui unaelewa.
Yeah, sure, yeah.
Oh yeah. Yeye mimi na yeye tulianza mahusiano kipindi yeye alikuwa kashaachana na Abdukiba. Na ni issue ambayo kidogo ilileta shida sana baina yangu mimi na yeye. Mimi nilikuwa niko open sana, nilimwambia vitu vingi vya kwangu. Yeye kuna baadhi ya vitu vingi ya kuweza kuniambia. So hata ilivyokuja swala mimi kuja kujua kumbe alikuwa mke wa Abdukiba, alikuwa tayari too late. Ushaelewa.
Okay.
Oh, so far tunaishi, sometimes tunakuwazana nini, tunawasiliana kama wazazi. Ila nafikiri nisiongee unafiki, tunazinguana sana. Mimi na mzazi mwenzangu huyu sana, tunakuwa na kauli mbaya sana. Kuna siku tunaweza tukapeana maneno mabaya hata. Yaani sana hatujawahi kumaliza mwezi tukaenda sawa. Tunaweza tukachati labda message 8. Vipi shwari kama kawa, mambo vipi hapo? Vizuri.
Ya 9.
Ikishafika ya 15 tu. Wewe hivyo unajua yani hivyo. Kwa naelewa kwa sababu nishakuwa mzazi, kwa kuna baadhi ya vitu naelewa kwa wazazi wenzangu. Najitahidi sana kwenda naye sawa, lakini kuna muda unaona kabisa da hapa au siwezi kwenda naye sawa, unaelewa? Kwa hivyo. Yeah, so tuko poa, tuna deal na mtoto.
Na Okay. Na baada ya kugundua kwamba ni alikuwa mtu wa Abdukiba, kwako ilikuwa ilikupa shida?
Of course ilipa shida na nilimwambia kabisa hii kidogo ishakuwa ngumu hii. Kwa sababu mimi na Abdukiba tuna background mbaya sana, tushakutana sehemu nyingi sana za mahusiano. Sana, yani kiasi kwamba sasa inakuwa tena mtihani tena. Japokuwa ndio hivyo kwa sababu Abdu mwenyewe mwana. Ila tushakutana sana, kuna kasharuka na mtu wangu, tena mimi kasharuka nao zaidi ya wawili.
Mtu wako?
Sasa naye kibinadamu anaweza kaona sasa ukafanya revenge, kumbe mimi nilikuwa sijui chochote.
Yeah, kweli.
Ushaelewa? Kwa hiyo yani haikai smart.
Okay.
Ya ndio tushakuwa familia, kwa maisha inabidi yaendelee.
Sahihi.
Here we go. Fresh Weekend.